PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Bwana 20% bwana, harakati kwanza za mziki zikoje? Tuanzie hapo.
Mungu anabariki, Mungu anabariki sana. Yeah, tusimshushie lawama. Mungu anabariki. Kila mtu anayetupa jasho analipwa vile vile. Yeah.
Sasa watu wanakuambia bwana 20% bwana sasa hivi kama yupo kimya sana.
Siku zote mtu yote ambaye anataka kufanya vizuri lazima a take break. Yeah.
Kwa umetake break.
Kama if you want to do something, make something better, or you want to do your best, you need to make break. Yeah.
Kwa upo kwenye break moja kubwa sana.
Nilikuwa sio nipo. Sasa hivi break imetoka, tuko kwenye resuming. Yeah. Tusha resume, tunaliendeleza.
Kwa hiyo kasi ikoje?
Tunaangalia wanahitaji spidi ngapi. Yeah. Na kabla ya kufanya Wape Wembe pia tumeangalia ni spidi gani tutoe ili mradi kwenda sawa kwanza na hichi kilichopo juu ya meza ili kiishe tuanze ukurasa. Yeah.
Tetesi kwamba msanii 20% ni msanii pekee ambaye anaishi maisha magumu sana miongoni mwa wasanii wale wa zamani. Ni kweli kwamba 20 unaishi maisha magumu sana mpaka mitandaoni taarifa zinakuwa zinasambaa sana. Hii ikoje? Unaweza ukatuweka sawa hapa?
Kwanza ningekuomba wewe mtangazaji unayeuliza swali hilo kwanza uangalie kule kwenye kamera wakuone ili watu wakujue na wewe naye ni nani. Hebu angalia kwanza kule.
Bwana.
Angalia kwanza kule afu nakujibu.
20 acha utani bwana.
Angalia kwanza kule afu nikujibu. Angalia kule afu nikujibu. Angalia kule afu nikujibu.
Bwana.
Watu wakujue na wewe ni nani. Yaani ni nani huyu?
Bwana.
Sio unahoji tu.
Bwana. Bwana watazamaji bwana, niko na 20 hapa bwana. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavizungumza hapa.
Okay. Kwa sababu wakati mimi napata tuzo 5 au wakati mimi naanza mziki, wewe pengine ulikuwa ndo kwanza darasa la 3, la 4, la 5. So nataka nikujibu wewe kupitia jamii au niwajibu jamii kupitia wewe kwamba maisha yangu magumu siyajui yako upande gani, kwa sababu sijawahi kulipiwa school fees na mtu yeyote. Sijawahi kuomba msaada. Kuna misaada mikopo inatolewa kwa watu kama mimi. Sijawahi kufika kwenye ofisi hizo. Sasa kama nina hali ngumu, kwa nini nisingeweza kufikia huko kwanza mpaka niruhusu mtu anione? Ila tu kwa sababu mnauza kupitia majina makubwa na mimi jina langu ni kubwa, mimi nawaruhusu museme vyovyote mtakavyoweza sema, sababu yani mseme vyovyote mtakavyoweza sema, sababu mimi silipii vocha wala mdomo wako umejikuta uko nao, kwa hiyo utumie vizuri.
Wacha waongee.
Yeah.
Ukiangalia maoni ama comment mbalimbali kwenye mitandao watu wanakuambia bwana, wasanii wengi wa zamani mlitumia vibaya, yani ile mitonyo ambayo mlikuwa mnapata kipindi kile, yani starehe zilikuwa nyingi sana. Hii ina ukweli ndani yake kweli mzee 20%?
Mimi nataka niwaambie, mimi ni mwanamuziki lakini pia mimi ni mfanyabiashara. Umeona hata hii gari iko kwenye mnada. Ule muziki mimi nimeufanya ovyo. Mimi sijaufanya muziki ovyo. Nina ekari, nina vibanda.
Kwa sababu nyinyi ndio wasanii pekee ambaye mlihiti sana enzi hizo.
Wewe utasema walitumia vibaya hao ambao sasa hawapo. Lakini mimi mbona nipo? Mimi mbona nipo? Alafu zaidi ya yote, vyote vinawezekana. Na alafu msiseme kwamba walitumia vibaya. Japokuwa wakati wa Lunyamila hatuwezi kuulinganisha na wakati wa Kichuya. Lakini mbona sasa Kaseja bado anafanya kazi.
Kwa hiyo enzi zile zilikuwa za
Kwa hiyo leo tukisema Aishi Manula ni better than Kaseja, hapo tutakuwa tunajidanganya. Au maisha ya Kaseja hayawezi kuwa mazuri kuliko ya Manula, tutakuwa tunajidanganya kwa sababu Kaseja bado anadaka.
hajaacha bado.
Hajaacha.
Watu wanasema 20 wameshakusahau sasa hivi. Ni kweli kwamba msanii 20 ukishapita mtaani hivi hakuna anayekutambua kweli, ama tu ni watu wanaongea tu mitandaoni?
Sasa mtoto tu aliyezaliwa kipindi cha Sholo Mwamba ananijua. Wewe ambaye sasa hivi upo kwenye industry unasema umnisahau. Hakuna mtu aliyosahau Mama Neema bwana.
Mimi nimeenda kwenye library kibao, zimefutwa nyimbo kibao zilizotoka miezi miwili mitatu iliyopita, lakini sio Mama Neema wala sio Tamaa Mbaya.
Mama Neema ipo. Eh bwana, hebu wakumbushe pale kwanza.
Sina haja ya kuwakumbusha, wenyewe wanakumbuka na kwanza wanaishi nazo. Kitu ambacho mimi nakijua, nina watu ambao mimi nimeingia mioyoni mwao. Yeah.
Wewe bwana, twende acha mikwala yako mzee.
Hamna. Sio mikwala, huo ni uhalisia. Hivi kama mimi nikiongea, unajua watu wanajiuliza 20 kwa nini hajiamini? 20 anajiamini kwa sababu kwanza niko peke yangu dunia nzima. Wewe unajiita mwandishi wa habari lakini unajijumuisha na waandishi wa habari wenzio kufanya jambo lenu. Lakini mimi nafanyaga jambo langu peke yangu afu linakuwa jambo. Shaelewa. Mtu yote akitaka kupotea anyanyuke kwenye siti yake. Yeah, ukitaka kupotea kwanza toka kwenye siti yako, nenda mbali na siti yako. Lazima kuna mtu atailisi siti yako. Ndio mwanzo wa kupotea kwako. Au katembee tembee. Tembea tembea lazima upotee. So kushuka, kupanda, kuwa nacho, kukosa inategemea we mwenyewe uliyepitia hayo umeyapokeaje au umekipokeaje au umepokeaje. Kwa hiyo mtu mwingine hata kama atazungumza chochote, pengine anaweza akazungumza hivyo kwa sababu amekukuta 20% unatembea by foot kutoka Manzese hadi Tandale. Ajui kuwa yeye ni kawaida yako. Ajui kwamba huko ni kwenu. Yeah. Kuna sehemu nyingine bwana, mimi nawaambia tu Watanzania wenzangu, kuna sehemu nyingine ili ufike nauli hasira tu. Yaani ukiwa na hasira tu unafika. So lazima utumie gharama kubwa, tumia tu hasira yako, unafika.
Umaarufu wako uliutumiaje enzi hizo? Yaani umaarufu wako ule ni
Mimi usiniambie habari za enzi hizo, kwa sababu hapa unaongea na mimi leo. Watu hawapendi matusi, watu wanataka reality. Au uchukue mziki wa Tanzania upeleke Nigeria. Mimi nasubiri kushirikishwa na Davido, nasubiri kushirikishwa na Tekno, nasubiri kushirikishwa na hao. So mimi niende nikawashirikishe wao kwa sasa. Kwa sababu gani? Wanaiba mziki Nigeria, wanauleta Tanzania, na wakati tunahitaji kujenga kwanza muziki wa Tanzania. Sasa tunafanyaje? Cha msingi fanya kazi Tanzania iwe kubwa, isambaa iende Nigeria, alafu mtu atoke Nigeria akwambia I need you guy. So wewe utoke hapa kelele chako uende utafute mtu huko, utaenda mbali sana, lakini bado unaenda kukuza miziki ya watu kwenye nchi yako. Yeah.
wewe ukihitaji kufanya collab na msanii wa nje, utaenda mwenyewe ama utamfuata
Mimi nahitaji kufanya collab na mwanamuziki, sio msanii.
mwanamuziki?
Nahitaji kufanya collab na mwanamuziki hata wa nje.
Je, utamfuata ama
Yeah. Wherever tunaweza tukakutana, naweza nikatengeneza wimbo ambao unanilazimu kuimba. Wana wimbo unaweza kukusukuma kuimba na mtu. Kimfano kama Binti Kimanzi, sio wimbo wa kuimba na mtu mmoja, lazima baba aseme mtoto tulia, sisi tushakuchagulia huyo muoe. Kwa hiyo lazima nimuite Bushoke. Sijui unanielewa? Lakini sio nyimbo kama Tamaa Mbaya. Tamaa Mbaya naweza nikapiga hata verse 8 mwenyewe na bado watu wakaendelea kuelewa tu Tamaa Mbaya. Yeah. Kwa upande wangu. Sawa sawa. Yeah. Kwa hiyo hata nikiimba na Koffi Olomide, naweza nikaimba naye kutokana kwamba nyimbo inamtaka Koffi Olomide. Hata nikiimba na sijui nani Fally Ipupa au niimbe hata na nani na nani na nani na nani, hata Double Cool J. Lakini kwa sababu nyimbo inamtaka Double Cool J. So kwamba eti naimba mimi ili nitoke hapa nilipo lazima niimbe na Double Cool J. Hapana. Ninao wimbo nimetaka kumshirikisha Harmonize. Nimeona hana negotiate, alafu vile vile naona ni wimbo ambao pengine itampa tabu kutunga au kuandika. Naimba mwenyewe verse hata 8. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakusababisha 20 kuto kufanya collab na wasanii wa nje kwa muda wote ambao upo kwenye muziki?
Kwani unavyodhani wao walikuwa wa kimataifa kwa sababu ya kuimba na watu wa mataifa mengine?
Wanasema unapokuwa unafanya collab na wasanii na wanamuziki wa wengine ni kwamba kama
Huwezi kuwa mwanamuziki wa kimataifa bila kuimba na mwanamuziki wa mataifa mengine. Unaweza. Na sio wewe, yani ni hivi. Muziki wenyewe una situation zake, muziki wenyewe una njia zake, muziki wenyewe unakupeleka kuimba na mtu. Sio wewe kwa matakwa yako au kwa uwezo wako, hapana. Huo sio muziki. Muziki wenyewe, yani ile radha tu, nota ya kwanza mnayopiga na producer wako inakwambia hapa uimbe wewe peke yako. Hamna, hizi sio staili zako hizi. Kwa sababu umepita njia za fulani, muite mwenyewe. Afu wewe muonyeshe kwamba wewe unaweza kupita humu kwa njia hiyo. Yeah.
kitendo cha Diamond Platnumz kumfuata Koffi Kumgharamia Koffi kuja kushirikishwa kwenye ngoma yake.
Lakini tu ni kujibu kuhusu Diamond na Koffi Olomide, wale ni same same, ni ndugu wale. Yeah.
Mbona unakwambia Mondi kama
Wale ni ndugu. Basi, yanaishia hapo tu kwamba wale ni ndugu. Yeah. Achana habari za gharama, sijui nini nini na nini na nini, wale ni ndugu. Yeah.
Ngoma, je, ngoma ikitoka ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake kati ya Mondi ama Koffi ambaye kashirikishwa?
Nipeleke kwa mama ndio neno la mwisho. Oh, ukaikata roho. Nipeleke kwa mama ndio neno la mwisho. Oh, ukaikata roho. Yuko wapi mama? Namkumbuka sana. Mama, nipokee mwanao. Yeah. PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy. Niko na mwanangu EBL Dracula. We back at them again.
Wape wembe, moto unawaka, 20 power anarudi kufukuza
matusi.
20%.